Kesi kuhusu sakata ya masomo ya ughaibuni ambapo wanafunzi kadhaa wanadai kulaghaiwa mamilioni ya pesa na kaunti ya Uasin Gishu imeanza kusikizwa katika mahakama ya madai madogo madogo ili kuwashinikiza washtakiwa kuwalipa fedha hizo. Kupitia kwa wakili wao Kevin Kimaru, wazazi na wanafunzi wapatao 40 waliwasilisha maombi yao kwa mahakama hiyo inayosimamiwa na hakimu mkuu mwandamizi Tabitha Mbugua. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii, naibu wake John Barorot na seneta Jackson Mandago waliwakilishwa na wawakili wao. Ni miongoni mwa watu 9 walioshtakiwa ili kurejesha shilingi milioni 40. Walalamishi hawa ni baadhi ya wazazi 300 wanaodai kutapeliwa na kaunti ya Uasin Gishu. Mahakama ya madai madogo inapaswa kusikiza na kufanya uamuzi katika kipindi cha miezi miwili.
Don't worry, we'll address you.
Did you pay any money directly to the fifth respondent, who is Mr. Jackson Mandago?
No.
So would you expect him at his personal capacity to refund you any money?
Yes.
In your statement, you also state that investigations have been conducted and it has been established that money was misappropriated. Have you provided a report to this, but a report or any proceedings of those investigations to this court?
To whom were you paying that school fees?
To that account.
Which account? Whose account?
Uasin Gishu Education account.